Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, huu hali gani? Karibu katika kipindi chako kile cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ni 15 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022, na ikiwa ni mfungo wa 13, chungu cha 13 kabisa eti kwa wale wenzetu Islamic wakiwa katika mfungo wa Ramadhani. Basi leo mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba tunaanza katika uchumi, inasema utata rubi ya Tanzania inayopigwa mnada Dubai. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Hapa inasema kwamba nauli mabasi kitanzi kipya, hao ni wakati wa bei za bidhaa zikipaa kutokana na kupanda kwa petroli na diesel. Wamiliki wa mabasi ya abiria wametoa siku 5 kwa mamlaka kusitisha huduma za usafiri. Hiyo ni nauli ya mabasi kitanzi kipya. Okay, huku nako ACT Wazalendo yanasemaje? Yaibuka na hoja 10 madudu ripoti ya CAG. Okay, hiyo ni ACT Wazalendo. Huku nako inasema kwamba neema kwa madiwani walimu nayo yaja, bila kusahau vigogo watatu wafyeka shilingi milioni 215 kwa posho. Okay, damu. Hapa nasema kwamba wa mabondeni waachwa kando, wa mabondeni waachwa kando. Kivipi na imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Mezani na katika gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kutujuza kwamba Yanga kumekucha, mtajua hamjui, yanasa vyuma viwili kuvishuhudia live leo. Bila kusahau ni Yanga versus Simba katika ligi kuu bara, ni siku ya Jumapili Aprili tarehe 30 saa 11 jioni pale kwa Benjamin William Mkapa wa Mtanange utaweza kuchezwa. Bila kusahau kwenye EPL kesho Jumamosi ni Manchester United versus Norwich, ambayo game itapigwa saa 11 jioni katika viwanja vya Transford. Okay, huku nako nasemaje? Vilaze EPL wanavyoibeba Villarreal, Simba ya kwepa mtego wa VAR, mastaa kupigwa darasa, kutestiwa mastaa 4. Kutestiwa masaa 4. Okay, Jumapili Aprili tarehe 17 pale kwa Mkapa, hiyo ni Simba Sports Club itakuwa uwanjani. Naam, mezani katika gazeti lako la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba upigaji BOT CAG afichua watumishi wanaotaka noti kulipwa bilioni 3.9 wakidai chakavu. ACT Wazalendo nayo yataka waliotajwa wawajibishwe. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa hii kuhusu wafuasi wa Mfalme Zumaridi waendelea kumsaliti wabaki watano. Okay, na kunako hasara ya mabilioni yabainika huko TANESCO. Hiyo ni udhibiti na mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali CAG baada ya kubaini upotevu wa shilingi bilioni 305.49. Okay, naam, hiyo ni ripoti ya CAG. 632 mbaroni kwa madai ya uhalifu mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Buku nako inasema kwamba neema ya TAMISEMI bajeti serikali 2022 2023. Habari leo, gwiji la habari ndio gazeti ambalo nakuletea hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba BAKWATA kufungua msikiti wa waumini 6,000 leo. Okay, kunako Nape asema wekeni majina ya mitaa yatakayolinda historia ya nchi. Bila kusahau TAMISEMI vipaumbele 18 bajeti trilioni 8.8 yaanika malengo mahususi 30 yaomba ajira ya walimu 10,000 10,000.
Elimu bure yaongezwa fedha, halmashauri kukusanya trilioni 1.01. CAG naye abaini mabilioni ya fedha za miradi kukopwa bila marejesho, huku nako adakwa na vipande 18 vya meno ya tembo. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Kassim Majaliwa asema wananchi washirikishwe kwenye mipango ya maendeleo, atoa maagizo 6 sekta ya habari. Okay, Habari Leo likizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Maunda Zorro afariki kuzikwa kesho. Taifa pia utaipata katika kurasa wa 21, huku nako Simba kujaribu VAR leo. Naam, inasema kwamba serikali yanogesha Serengeti Girls huko Burundi. Okay, napendeza. Mezani kwa gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku kama inavyodai kwenye kauli mbiu yake, kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Mfalme wa Morocco aridhia msikiti Muhammad kutumika, bila kusahau mafuriko ya ua 300 Afrika Kusini. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 19. Okay, madudu ripoti ya CAG ya washa moto ACT Wazalendo yasema haivumiliki, yataka wahusika wachukulie hatua, sasa kuitumia kama nyenzo ya kusimamia serikali siasa za upinzani. Okay, na kunako Waziri Chande naye afafanua uchunguzi masuala ya kodi. Ni yapi? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako anasema kicheko kwa watumishi waishio mbali za wenza. Huyo ni katibu mkuu. Huyo ni katibu mkuu wa katika ofisi ya rais, ameweza kusema kwamba watumishi wa umma wana utawala bora umetoa waraka wenye masharti ya kuhakikisha mtumishi anapata kibali cha kumfuata mwenza wake. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwamba ni kicheko kwa watumishi waishio mbali na wenza. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajujuza kwamba Yanga wamtolea nje Joash Onyango. Okay, kunako VAR kamili 100% Simba na Orlando Pirates. Okay, na Uhuru Vijijini ndilo gazeti linalokuletea hapa kurasa zake za mbele, na linatujuza kwamba bajeti ofisi ya Rais TAMISEMI, serikali ya shusha neema kwa wananchi, itahusisha sekta za afya, elimu, miundombinu na uwezeshaji. Okay, naam, inapendeza. Hapa na hapo maofisa watendaji waagizwa kusimamia utawala wa sheria. Okay, huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Dr. Mwinyi naye asisitiza wabadhirifu kuchukuliwa hatua. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapo inajuza kwamba watatu idadi ya watoto wa kiume aliyewaacha marehemu Maunda Zorro. Kunako mashushushu Orlando Pirates watua mapema kuisoma Simba Sports Club. Okay, Yanga nayo ya mnyatia Onyango. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African wakiweza kumnyatia huyo beki kisiki kabisa nguli wa Simba Sports Club. Okay, mezani na kutoka gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari gazeti lako hili katika kurasa zake za mbele na linatujuza kwamba kikosi kazi cha anza kupokea maoni ni kuhusu masuala ya mapendekezo kufanyika kazi kuboresha mazingira ya kufanya kisiasa nchini. Okay, ni mambo kibao katika kikosi kazi ambacho kimeanza kupokea maoni. Taarifa hizo na maoni hayo kiundani zaidi utasoma hapa hapa katika gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari. Naam. Hapa nasema kwamba Kassim Majaliwa asema vyombo vya habari zingatieni uweredi, Nape naye awajibu wanahoji matumizi ya chopa. Okay, Jamvi la Habari gezo nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Mwakinyo asaini mkataba wa milioni 232 Marekani. Watatu wasahau kumuona akicheza Tanzania. Watu wasahau kumuona akicheza Tanzania. Naam. Orlando Pirates wataja siku ya kutua nchini ni ipi? Ukizama ndani pia utaipata taarifa kiundani zaidi, bila kusahau Liverpool dhidi ya Villarreal nusu fainali ligi ya mabingwa. Taarifa Pia utaipata katika kurasa wa 22. Siku ya Ijumaa ya leo, Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Katika kurasa zake za mbele, ili gazeti lako linatujuza kwamba wizi mkubwa awamu ya 5, waliojiita wazalendo wakati wa Magufuli waumbuka, Zitto alitega bunge CAG na TAKUKURU. Okay, naam. Mwekezaji naye adai kutekwa kupigwa na polisi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huku nako waziri Bashungwa atuliza wabunge TARURA mfuko wa jimbo wajaziwa mabilioni kero wastaafu yapata dawa ni ipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Matumaini kibao Mei Mosi, Rais Samia akumbushwa nyongeza ya mishahara tu UCTA wapendekeza pakeji nono kima cha chini. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Raia Mwema kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Uru wanyeshewa maji yenye matope mradi uliogharimu bilioni 2. Okay, na Simba nayo tuzo vizuri, tupo vizuri, au ni Simba Sports Club wakiweza kujimwamba fai wako vizuri. Katika habari picha hapo tunamwona huyo ni John Bocco naye arejea katika ubora wake. Bila kusahau Maunda Zorro afariki dunia kuzikwa Jumamosi. Asema tuna tua ngoma kule Kigamboni. Okay, Maunda Zorro afariki dunia, kwa hiyo kuzikwa siku ya Jumamosi kule Kigamboni, pale tua ngoma. Okay, nao Liverpool yatangaza kitita cha Mo Salah. Okay, Machinga wa Machinga ndio gazeti lako hili ninalokuletea mezani, kauli mbiu yake inajiita sauti ya wanyonge. Nayo katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kuna upungufu usimamizi fedha za umma. Hiyo ni chama cha ACT Wazalendo chaitaka serikali kuepuka matumizi holela kwa fedha za umma na uendeshaji wa miradi ya mikakati. Pia washauri bunge kuhakikisha katiba na sheria zinaheshimiwa ili kuondoa hoja sugu zinazopelekea upotevu wa fedha za umma. Wamezungumza hayo katika mwendelezo wa utamaduni wake kufanya uchambuzi katika mambo muhimu machache kutoka kwenye ripoti ya CAG 2020 2021. Okay. Kunako Kassim Majaliwa awafunda watendaji kata na vijiji. Okay, bwana wa Machinga nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Azam Football Club yaichapa Polisi 3-0 kutinga nusu fainali ASFC. Okay, kunako kisa cha Orlando Simba waficha Morrison Sako sehemu tulivu zaidi huko Dar es Salaam. Bila kusahau winga wa Orlando amtaja mchawi wa Simba, wingi wa mashabiki kwa Mkapa. Okay, ni yupi ukizama ndani gazeti lako hili la Machinga kwenye upande wa michezo na burudani unapata taarifa kiundani zaidi. Hapa napo Maunda Zorro afariki dunia kwa ajali ya gari, msiba upo huko Maweni huko Kigamboni. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayopata siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, Ijumaa karimu. Basi napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema kuweza kusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi niwatakieni siku njema na Ijumaa kuu kwa wale wenzetu wa Kristo, Ijumaa kuu kwa wale wenzetu wa Islamiki. Leo ni mfungo wa 13. Basi niwatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.